Hilo Chuda ni Magonga Maswapta. Yaani huko unakula kila kitu, yani mavitu yote yanapatikana hapo, sambusa za orange. Chuda ni anajua kutafuta chali yangu. Chuda ni akaagi kinde. Ukifika tu Chuda ni Magonga Maswapta unanikuta mwenyewe niko live, kuna samaki, kambale, pelege. Pale operation tembea na watoto wadogo inaitwa. Afu ikiwa imeshikiliwa na mwenyewe Chuda ni hapa. Kwambiaje yule atawekewa hata bangi. Makula kuelekea unamchoma na puli la bangi hizo hapa.
Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Salama. Mwenyewe unajitaje?
Chuda ni Magonga mwenyewe hapa, sina baya.
Upo live.
Nipo live. Na biashara mbalimbali nadhani zingine hadi nilizitrendisha na mliziona, sambusa za orange. Pambe hatari. Na sasa nataka nitengeneze bango langu. Niliweke hilo Chuda ni Magonga Maswapta. Yaani huko unakula kila kitu, yani mavitu yote yanapatikana hapo, sambusa za orange. Sijui kongolo, sijui nini. Mwanamke lazima uwe mjasiriamali, sio uongee umbea afu ushindwe kufanya biashara.
Kazi ufanye.
Uwe mbea na biashara ufanye. Chuda ni mwenyewe hapa, sina baya.
Kuwa Chuda ni Magonga inatakiwa awe mwanamke kidogo unajituma, sio mwanamke umekaa unaletewa ni Chuda.
Tujifanye Chuda ni eti Chuda ni Chuda ni Chuda ni anajua kutafuta chali yangu. Chuda ni akaagi kinde. Sijui mnanielewa, pande fulani hivi wanaelewa anazungumzia nini chali yangu. Chuda ni mwenyewe hapa.
Chuda ni moja hiyo matata.
Yaani noma, yani ni kitu moja ni yani ni ente.
Okay. Mama Salama bwana, tumekuja hapa serious kidogo hii issue ya yule mtoto Hadija, mama yake, kuna kikao fulani mkifanya. Nataka uzungumzie kwanza kidogo nini hasa mnachokifanya, nini mnachopanga, wapi mmefikia?
Kwenye kikao tulichokifanya bado tunajadili kuhusu Mama Hadija. Kwa sababu Mama Hadija anatuweka kwenye wakati mgumu sana. Na ili tuusafishe mtaa na tuurekebishe, lazima tumpe adhabu. Kwa sababu unaona pale kuna malalamiko ya Mama Osam, kuna malalamiko ya Latifa. Mama Latifa ndo kidogo naye hatumuelewi kwa sababu naye hizi tabia za Mama Hadija za watoto wadogo na yeye anazo. Lazima awe mpinga Kristo. Yaani anavyoelekea kabisa yeye ni mpinga Kristo. Tumeshampata. Macho atafutaga wapinga Kristo, lakini Mama Latifa tumempata mpinga Kristo. Mnadhani mlikuwa mnaona kwenye kile kikao yeye yuko tofauti na sisi.
Kwa nini unashikilia sana hili la kusafisha mtaa? Wakati ulisema una uwezo hata ukuhama huu mtaa, kwa nini unashikilia? Au labda ndio kwa sababu nasema unataka uingie kwenye uwekezaji?
Kwenye uwekezaji afu eneo unalofanyia biashara ni kwangu. Kwa hiyo siwezi kuacha maisha yangu eti kwa ajili ya yule mtu mmoja.
Unajua mtaa kwa sababu umekuchosha huo.
Hapana, mtaa hujanichosha wala huwezi kunichosha. Na wenyewe wanajua kabisa Chuda ni ashindwagi na jambo.
Watu wakitembelea huko watakuta bango sema.
Ukitaka kufika kwangu sio ukurupuke tu. Wuu, from nowhere unauliza ba nataka nipeleke sehemu penye bango la Chuda ni Magonga anapofanyia biashara zake.
Chuda ni Magonga Maswapta.
Ukifika tu Chuda ni Magonga Maswapta unanikuta mwenyewe niko live, kuna samaki, kambale, pelege, ugali jelo. Ushakula ugali jelo wapi? Tanzania hii. Ugali jelo. Kibosi ugali una kachumbari, una mboga mboga, afu jelo. Hiyo ni Chuda ni Maswapta, nasaidia hadi maskini, sitaki mbambamba, sitaki hadi maskini alalamike, oh mimi sina hela, mimi nina jelo tu sili. Jelo lako linakushibisha na maisha yanaendelea.
Maisha yanaenda. Okay, Chuda Magonga. Mama fulani huna uwezo sana lakini unapenda sana mambo yawe vizuri.
Afu najikubali hatari, afu najiamini jamani, si niwaelezeje? Yaani najiamini mpaka najiogopa.
Sio tajiri lakini moyo mweupe sana, jambo likikuhusu unalisema hapo.
Kama tishu, unajua mimi siwezi kufa. Eti kitu kinkae hapa kiniumize. Kwa kweli hata wazazi wenzangu wote niliozaa nao watoto wasiokuwa na baba maalum wananijua kwamba Chuda, historia ya Chuda haiwezi kukaa na jambo rohoni.
Jambo likimuuzi.
Yaani limkae kabisa, limkabe, limnige, hapana, sijawahi jamani, naomba muelewe hilo. Yaani nina maisha fulani hivi ya kuweka vitu wazi.
Jambo likikubwa tunatoa.
Yaani natrendisha, afu sijali wala nini.
Kwa kifupi wewe huchukiaje watu? Kwa sababu mtu wa style anakuwa hawachukii watu, ndio maana anataka waendelee kuwa karibu lakini awaambie ukweli.
Sitaki kugombana na watu. Hata Mama Hadija angenielewa tangia mwanzo, tusingefikia huku tunakoenda.
Unaga yale maneno ya chini chini. Unaongeaga ndio mbele lakini unaga yale maneno ya chini.
Unafiki wala wa kupitiliza ita kukudisi afu neno nalo la kwako unalijua afu niumia, kama mwenzangu mimi nakufuata. Bwana nimesikia 1 2 3 imeisha hii. Wewe sasa ndo utajiongeza mwenyewe kwamba hapa Chuda amepatia au amekosea.
Okay, turudi kwenye hili jambo lenu sasa la La Mama Khadija na Mama Latifa. Kwa nini Mama Latifa ameonekana kama anapingana na nyinyi kwenye kikao?
Kwa sababu moja, Mama Latifa naye si mzee wa dogodogo. Na mpaka sasa hivi bado sakata lake ile dogodogo sidhani kama kaachana naye, ingawa amejifanya amemrudia mme wake, mahaba mazito, sijui nini nini, lakini na yeye ni wale wale. Kwa anaona hukumu akipewa Mama Khadija, hata yeye hatakaa salama ndani ya wiki mbili tatu. Kwa sababu tunataka tusafishe, yani tunaondoa hii operation jamani, operation tembea na watoto wadogo inaitwa. Afu ikiwa imeshikiliwa na mwenyewe Chudani hapa, nyuma yangu yuko huyo Dangote mwenyewe. Yaani hatunaga baya. Maosa tumemweka tule mshika pochi. Yaani yule kazi yake atatubebea mapochi yetu tutoe kama panga.
Lakini yule mama anasema yeye alikuwa anashirikiana na Mama Latifa. Mama Latifa akitaka dogodogo watoto wale watoto lika moja na Osam, yeye anamuunganishia tu, anaona kawaida. Sasa leo
Na yeye pale uni tumemtrendisha. Hatujataka kumficha na yeye eti aondoke pale atuone sisi tunampenda sana. Hapana, sisi hatunaga tabia hiyo. Tumemweka wazi jamani, na mtaona tumemweka wazi, hatujataka kumficha hata kidogo. Naye tumemwambia wewe ulikuwa unasema huwezi kumsemea mwenzio shoga, siri shoga yako. Ushoga wenyewe una kazi ya kumletea watoto wa marafiki zake Osam, mnawajaza ndani wewe, yule bibi anawafanya kitu gani? Bibi kama yule. Ina maana hata yeye naye ni mbaya. Ila sasa kwa sababu tayari kile kidonda kimeenda kuguswa ndani ya moyo wake. Akaenda na yeye, wale watoto wameshamzunguka, watoto umeisha, sasa kachukuliwa na mwanae. Unaonekana kinachofuata hapo nini?
Sawa, tuache habari ya Mama Osam, twende kwenye kawaida tu, watu kwa kawaida. Watu kwa nini wanapenda kufichiana siri? Mtu anafanya uovu, anaficha siri, alafu likija kumkuta ndo anaanza kulia, huyu mtu nilikuwa namfuga kumbe ni mwizi, huyu mtu nilikuwa nafanya hivi. Unakuta labda mwanamke ana urafiki na mwanamke mwingine anaibaga waume za watu. Siku ile mwanamke anakuja kuiba mume wake, yeye ndo anaanza kushtuka. Labda hili likoje likoje?
Yaani hili watu tu hawajielewi. Labda niseme hivyo. Watu hawajielewi kwa sababu gani? Maisha yanavyoenda ni kwamba siri ambayo haina maana, siri ya kijinga, siri isiyokuwa na kichwa wala miguu, ya nini ikakuumize? Ukajitafutie sukari zisizokuwa rasmi. Maana kuweka masiri moyoni ni masukari hayo. Masiri moyoni ni mapresha hayo. Hasa we ya nini? Siri unaona haina maana, itrendishe huko. Mimi ndio maana wananichukia, baadaye wananikubali. Sababu mimi sikai, mimi friji langu bovu. Nipe si wewe mwenye siri yako umeshindwa kukaa nayo ukaniletea. Kwamba wewe huwezi kukaa na siri yako mwenyewe ukafa nayo. Ulivyoniletea ili iweje? Siri ni itrendishe. Na mimi ukinipa na itrendishe.
Wewe na Mama Latifa hampatani sana. Lakini leo nimewakuta pamoja. Kwanza ilikuwaje kwaje mpaka mkalikane kikao cha pamoja na Mama Latifa kawepo na wewe upo?
Nakwambia wenyewe tumejuta kumwalika. Yaani tumejuta. Kwa sababu ile bibi naye alijielewi. Yaani ile bibi liko liko tu kama maamuma. Kwa sababu ukiliangalia haya, wewe kilichokufanya yule bibi apaniki pale mpaka aondoke ni kitu gani? Ina maana yale mambo yumo. Kwa hiyo ndio maana yeye anampa support Mama Khadija. Hata kwa mara kwanza kabisa alimkanaga mwanae, akawa anampa support Mama Khadija. Yule kuna kitu kinaendelea katikati yeye na Mama Khadija ambacho sisi hatukijui.
Hili la swala la kwamba yeye alichokuwa anazungumza, lakini hujaona kama kina point kwamba kuna sheria hamwezi mkamchoma mtu moto?
Hatujakataa kuna sheria. Lakini anahukumiwa kutokana na makosa yake. Sisi sio vichaa tumhukumu mtu hivi hivi bila sababu.
Sasa mnataka mtafutie mpaka sababu mseme alichomwa kwa kuwa alikuwa ni mwizi.
Nakwambiaje, yule atawekewa hata bangi. Makula kuelekea unamchoma na puli la bangi hizo hapo jamani, huyu alikuwa anatufundishia watoto wetu uvutaji bangi. Uone kama hata serikali yenyewe haijapinga, haiwezi kupinga huo, hiyo hoja ni ya maana sana. Tena ina maana. Yule anatafutiwa sababu bwana, yani yule kwanza anapigwa kipigo cha mwana ukome. Anabandwa makofi ya kutosha.
Mwizi.
Sababu mwizi astahili kwenye jamii. Sheria anabebeshwa madela yule wewe.
Sio mwizi.
Si utaona action hiyo. Kama picha la Kihindi tu. Sterling ya Akshay Kumar mwenyewe hapa.
Mweke mwenzenu madela ya kibao kabeba anaonekana mwizi.
Sababu si atatufanyaje vitu visivyoeleweka? Unajua naye ni mgaigai. Alafu hatumuelewi. Na mpaka tumeshakukanya, mimi nimemkanya mara ngapi na nyinyi mkiwa mashahidi?
Kweli kumkanya mkanya.
Nimemsema mara ngapi na nyinyi mkiwa mashahidi? Na maana hawezi kujibadilisha, yeye kaamua maisha yake ndio yawe hivyo basi. Angekuwa anajielewa basi hata angeama hata usiku wa leo mimi naona. Kama ananisikia mimi na ushauri wangu tu wa bure bila hata hela, aame. Yaani asubuhi tukimkuta tumkute yayu. Tunakukuta bado unaendelea na tabia zako zisizoeleweka na kumfanya mwanao amekuwa hadi chizi. Hatutakuacha salama ndugu yangu.
Kwanza hilo swala la mwanae linaendeleaje sasa hivi? Sijawaelewa, sijawapata bado vizuri.
Kwa kweli hata mimi sijaonana na Hadija, maana sasa hizi unajua chizi akaagi sehemu moja. Sasa hizi kuna wengine wanasema walimuona Tandika, wengine wanasema walimuona sijui Buguruni. Kwa hiyo haijulikani mpaka sasa hivi huko bado ni chizi au ndo kapagawa anatembea tu apotelee, labda mamake anaamua kutaka kumtokomeza kwa staili hiyo.
Mamake mwenyewe labda umekutana naye au hata kumuona kwamba
Sijamuona mimi.
Anajificha wapi?
Kata kuwepo hapo ndani, kale sikapo kama kaindi, kakikaa huko ndani kanatuma tu. Na vyumba vyao havina vyoo ndani, lakini wanashinda siku nzima. Sasa wanakojoa kwenye ndoo.
Na huyo mtoto sasa mnasikia mpaka leo yule mama analalamika hajaonekana.
Ila mimi kuna sana kaonaga.
Kwa Osam.
Hata pale nimemsikiliza tu. Ina maana kaka katoto bado kanaenda kwa Mama Hadija. Ila sasa ndo anawapanga na huyo ambaye amegongana na mwanae. Ila kanaenda. Sababu nimekakutana nako mimi mwisho jana usiku. Na kakiwa mitaa hiyo ya Mama Hadija. Ina maana kale kanaenda. Sikumuona Mama Hadija, nilikaona kako nje kamezagazaga kama kalikuwa kanasoma ramani, kaingie ndani.
Mama fundi bwana. Au inawezekana kinyendo kanampenda tu kawaida, yani mtoto ndio kampenda, mtoto mzima amekosea lakini kampenda.
Mtoto pale kusema kapenda mtoto labda kapenda hela. Sasa mtoto kama yule jamani, bibi kama lile anampa nini?
Lakini mbona huwa analalamika sana kwamba mimi natamani niachane na huyu mwanamke, lakini nashindwa tu kwa sababu ananionea sana na mambo yake ya kichawi.
Sasa kinachomfanya anashindwa nini?
Akiondoka anajikuta amerudi.
Ndio maana nimekwambia ule usiku jana nimemkuta anazunguka hapo nje, maana pale ndio kwa amepotea njia itakuwa. Jamani watu wachawi. Kabisa kako pale nje, kabisa kaka katoto kanafanya nini hapa? Sikutaka kukasemesha, nikakaangalia tu nikasikitika. Unakuta basi ndo kametafuta njia maskini akaoni, kamejikuta kamerudi pale pale. Oh Mungu msaidie mtoto wa watu. Hebu na nyinyi mfanyieni maombi. Mimi mwenzenu maombi sina, uongo dhambi. Mimi Mungu sala na sali sala wakati wa kula na nikitaka kulala. Na nikiwa shida imenikaba hapo nishazunguka kwa waganga 128 afu sipati tiba. Ndo narudi nalia na Mungu. Ila kanisani bado sana jamani. Hebu bali kanisani hapa nipunguzie adhabu bado.
Okay. Yule mama ni fundi sana kwenye mambo ya kichawi. Naona asije akawachanganya tena.
Huyo mama Hadija.
Ndio.
Atamchanganya yule chizi maarifa aliyojifanya ana hasira. Mimi serikali, serikali, serikali gani? Serikali kitu gani? He, wewe dada, kapaniki kabisa, povu linamtoka, hamna sheria hiyo. Serikali unajua inawachukia wachawi, ni hivyo bado haijapitishwa tunavyo jamani, wabunge ile mlilioni, hebu ongeleni basi swala la wachawi na sisi tuwape hukumu. Maana wanatutesa wenzenu. Ongeeni bungeni bwana, wewe uchawi upitishwe. Kibosi. Uone utakavyohukumiwa, watahukumiwa mijitu. Naona selo zitajaa.
Tutakosa ushahidi wa wazi kwamba huyu mtu kweli ni mchawi, uchawi uko wapi?
Yaani wewe una maana ikishapitishwa ile situ mimi nitakuwa nawapa dawa, mnawaona tu wananasa. Hukumu wananasa. Jela, yani jela tu mambo yenyewe. Wakajazane kwa kale ugali wa bure.
Wachawi watasumbua wale kule jela na kwa.
Watakuwa wanawatesa wenzao kwa kama popo bao matokeo mpigo wa mwisho.
Labda sasa hili jambo tunaenda kulifanya lini? Maana sija kwa maneno maneno tu yule mama kaja akatogeuka akashangaa wote mmetawanyika, kawatawanya kushoto kulia kushoto kulia.
Atawatawanya wote lakini sio mimi na Latifa. Tuko vizuri sana.
Mlinasa kwenye harusi yake.
Ni harusi tu ile. Nakwambia atawatawanya wote. Sasa hivi niko vizuri kaka, niko vizuri tena sana. Yaani nipo vizuri mpaka naogopa. Na vita hadi na mganga mimi, na sijali wala nini. Sasa mimi aje kuni upukupuku mmoja tu ule uje uninanilie mimi. Maana yule ni upukupuku. Wewe Marija, kwanza mimi nakwambia hiyo siku ya tukio nakupigia simu uwe shuhuda. Kwa sababu kabla sijamchoma huo moto, jamani nitamtia mibanzi. Mibao mchomoko. Sijui hata nikwambieje.
Yule mama lakini sura yake huwa haionyeshi ujue.
Ukimwona unamuona kama mtu mmoja hivi mwenye hekima, hata ongea yake. Bwana, hamna kajitu kabaya kama kale kadada. Bwana nkafupi kwanza. Kwanza kikaa kwenye stuli miguu haishiki chini. Ana mambo mbalimbali jamani.
Mbona unamchukia sana mama Hadija?
Yule simchukii na mchana live.
Hujamchukia kweli, sio kwamba alikuuzi sana mwanae Salama kuolewa kule, mwanae Hadija kuolewa kule afu Salama akakosa.
Hamna. Wala Salama afu ajali wala nini. Afu nataka wiki hii Salama anarudi, alikuwa ameenda Arusha, anarudi. Nataka siku mje mumuone. Naam, najua sana kumuona Salama. Salama anarudi. Alipeleka biashara Arusha, yuko njiani anarudi.
Aje siku moja tumuone bwana, tupige naye story.
Ehe, ndio maana nikawaambia leo Salama anarudi.
Na mtamuona na nataka mumuone Chuda ni part 2 huyo. Yaani mimi nazaga mimi sisi kwetu ni machudani. Yaani mwanangu mwenyewe Chuda ni mmoja matata.
Okay, Mazama, tunavyoelekea mwisho, labda unaweza ukasemaje sasa? Tutegemee nini hicho kikao kimefikiwaje? Labda huyu mtu anamejamaje? Anachoma moto vipi? Na mambo kama hayo.
Kikao tumekifanya na tumekimaliza vizuri. Kinachofuata ni hukumu. Na niliwaambia kabisa nilichukua kibali kwa mwenyekiti wa kufanya tukio. Kwa hiyo nafanya tukio langu likiwa limeazinishwa na mwenyekiti, kwa sababu hata mwenyekiti naye kachoshwa. Mwenyekiti kachoshwa. Mwenyekiti mwenyewe sasa hivi analala na mamaji kwa mama Mposa, anakuambia mimi kwangu namwagia mapaka tu. Mambo yenyewe kumwagia mapaka tu, anamwagia, anakuambia na paka lake hilo ndani kwake lilimwagia maji. Moja limekimbia, moja limebaki. Na maana ile lilokimbia lilikuwa la kichawi. Iliyojiri limebaki. Jamani.
Kwani na yeye anayafahamu haya mambo ya Mama Khadija kwamba
Siafahamu, wakati mwenyekiti ni binadamu kama sisi na uchawi anauona live. Kwani hao hawaendi kumjaribu? Tena watu wenye vyoo vyoo wanawangiana hatari. Kama naongea uongo semeni, amuangiani nyinyi.
Nasikia hata nyumba 10 tu anawangiwa au yeye mwenyewe anawanga.
Hapo jiulize tu, ni mjumbe tu huyo. Kazi yake kusimamia nyumba zisizokuwa na maana. Lakini pia wanalogana. Kwa hiyo uchawi upo kila mahali. Kuweni makini, msiwe na tabia kama za Mama Khadija, maana zinakera, zinaboa, hazielimishi jamii, zinaharibu jamii. Ndio maana tumeamua kufanya hukumu sababu mtaani kwetu tumemchoka.
Na sisi tusio wachawi, labda tujipangeje sasa?
Nyinyi sasa kazaneni kwenye maombi.
Sasa wewe waganga 128.
Mimi bado mwenzenu kwenye maombi bado. Ila Mungu mkubwa, Mungu nitabadilika huko baadaye jamani. Naamini waganga kuliko kula.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Wasisahau sana Chudan. Natengeneza bango langu na ukitaka kuja kwangu lazima uulizie. Ukishuka tu Tabata shule unaweza kwa Chudan Magonga wapi? Chudan Magonga Maswapta. Nitakuwa live na vitu mbalimbali. Ugali 500 usisahau. Alafu pia na deliver.
Deliver ndo nini?
Na deliver si ndo kupeleka. Ni si ndo kupeleka au? Mambo yenyewe deliver. Sio ndo tunasoma kwa hizo simu. Deliver mpaka mlangoni na pikipiki ipo itakayokuwa inafanya kazi hizo. Hata ukiwa wapi, Chudan nafanya biashara, najiamini hatari.
Msije mkatumia zile usafiri wenu wa kuruka ule.
So kichawi live. Mambo yenyewe live jamani. Na nyama ni za ng'ombe. Samaki nini, sio nyama za watu.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Haya.
Hatulogi kidogo hii biashara.
Oh, shaloga. Unaweza ukafanya biashara usiloge, uongo. Akikwambia mtu anafanya biashara tena mtegemea Mungu, afu unauza kuliko wenzio. Watu hawauzi mpaka wewe umalize. Hapana, sio Mungu huyo. Mungu afanyagi hivyo sababu Mungu anagawa riziki kwa watu wote. Sasa ukitaka uiforce ije kwako lazima uende kwa Kalumanzila.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Haya, poa.